Season 6 imesheheni wadada wazuri wazuri sana ambao hatujawahi kuwashuhudia katika season zingine. Na nzuri zaidi kwetu sisi wanaume tumekuwa pungufu, tumekuwa wachache, na hivyo kujitwailia faida ya kumiliki zaidi ya mmoja.
Mpaka mwanaume mwenzetu katusaliti, malizia. Kundi letu mkojani tumemtoa.
Na kuna mtu humu alitusaliti, naomba kamera zimmulike.
Msaliti Yuda.
Unazungumziaje kuhusu usaliti?
Huu ni Yuda,
Usaliti kwa sababu ni wakati wa Yuda na sasa hivi ni wakati wa Pasaka. Nilikuwa natimiza malengo ya kusaliti.
anaojua lugha.
Ulilala na nani jana?
Nilala na wengi.
Ndio maana
Umeona, hizo ndizo faida za season 6. Hupasi kutaja idadi ya uliolala nao.
Lakini tukumbuke huyu anayeongea aligongwa nyuma.
Unatamka tu ulilala na wengi, unasema general. Hizo faida ni miongoni, ni faida ya season 6.
Alilala watu sita kwa sababu
Akatimiza malengo yake. Watu 6, season 6.
Season 6 mtu wa kwanza kabisa aligongwa, mwanaume aligongwa nyuma.
Acha fala wewe,
Ilikuwaje mpaka ukagongwa nyuma?
Kwa maelezo yake binafsi.
Kwa maelezo yako binafsi ilikuwaje ukagongwa nyuma?
Maelezo yake binafsi ya mwenyewe.
acha fala wewe.
Na nani alikugonga nyuma?
Wakati anaendesha magari.
Tuelezee tukio.
Oe, mkata kamera hiyo.